We jamani, watu wangu guys, kuna video yenye niliwaleteanga ya jamaa anaitwa Raymond. Watu wanasema he's a millionaire. Hivyo ndivyo watu wanasema, but this guy, video yenye ilienda viral yake ni ile alikuwa anachapa dem, yani bibi yake, girlfriend yake alikuwa anamchapia wakiwa in a restaurant. Ai, jamaa akamzamba makofi, yani alimzamba makofi wenye mliona hiyo video. Like 20 straps, na msichana bado anasema kuwa yani alikuwa jealousy, I was jealousy, hivyo tu ndivyo tu alikuwa ana nini anarudia. Alafu huyu jamaa huyu Raymond alikuwa anamwambia amka uende, wake up and go, hivyo ndivyo yani alikuwa anamfukuza, but msichana anasema I was just jealousy hivyo. So guys, watu wamekuwa wakitrend cause yani watu walikuwa wanagoja break up, watu walikuwa wanagoja wawachane. Unajua kitu kama hiki happen, watu wengi hata hawawezi post online, yani wanakaanga tu pale silent cause unajua huyu jamaa vyenye alizamba huyu msichana makofi, yani haikuwa, yani it was very very serious cause kama ni mimi nilichambwa hizo makofi hivyo, ai walai, mimi hata kofi moja tu ningekuwa nimeenda kama hey, ningekuwa nimeenda hata singeangalia nyuma, but huyu msichana alizambwa makofi na akaendelea tu pale, na watu wakaendelea tu kupost wakiwa pamoja na kuonyesha watu like we love each other no matter what. Guys, hawa watu hata saizi bado wana trend cause watu bado hawajaamini kuwa huu msichana after kuchapwa hivyo vyote bado ako pale, but huu msichana hata aliongeanga akasema kuwa yeye anampenda, anapenda huu jamaa wake hata kama anachapwa. So guys, kuna this nini post imeandikwa na Mwangi Muthiora akasema from this that I could belong but hapa kuna makosa ilifanyika. Doesn't make sense at all. This is a cosmetic happiness. It's a what? A cosmetic happiness. Cause huu dem, acheni niwaambie tu, akipost hivi, yani mnaonanga ni mtu mwenye ako na raha, yani mtu mwenye anafurahia. But hiyo video iliacha watu wengi na mshangao, iliacha watu wengi wakijiuliza maswali, and to see them they are still together, ai, watu wanajiuliza maswali. So guys, acheni niwapeleke moja kwa moja mpaka kwa maoni za watu, tusikie venye watu wanasema. Aha, kuna mmoja hapa anajiita Wamwithi anasema ambieni wazazi wa huyo mtoto wakaribia hapa jukwani wachukue mtoto wao. Unasikia? Aha, mwingine amesema walisema better kulilia kwa Range Rover kuliko kufurahia kwa bodaboda. Kaa yangu kitawaramba washangae. Aha. Huyu msichana analilia kwa Range Rover cause jamaa, this guy he's a millionaire. Ah, msichana alisema hapo haezi toka. Aha, mwingine amesema good observation that what it is sad. Aha, mwingine amesema life is very spiritual. Be Arunga story. We be Arunga story. Mwingine amesema we something is terrible long. Aha. We na watu wako na mambo. From that to this. Kuna hii Wakenya si mko na vituko. Kuna mtu mwenye ametaga Mwangi Muthiora tu kwa hiyo comment akasema from that to this, yani akaeka pale ndovu iko na shingo mrefu. Wakenya si wako na vituko jamani. Aha, kuna mwingine hapa akasema we this is not even funny. Something must be wrong somewhere. Aha. Naye mwingine pia akasema when they post billionaire wife lounge and there is nothing on the table but fuangi rolls on their hearts, there is a huge problem. Kuna makosa mahali. Choice have. Mwingine amesema the billionaire ruined her life. Hey, billionaire alimharibia maisha yake. Mwingine amesema may God see her through. Looks like she's hooked. Mwingine amesema kila saa wako kwa mihadarati, yani hawa ni watu by the way, hawa ni watu wa mihadarati. Mwingine amesema Shakahora is real. Mwingine amesema sad sana, there was the time for me. Mwingine amesema kwani hana watu wao. Ai, alisema yeye hawezi advisiwa na mtu. Aha. Choices have consequences. Wacha watupe macho tu ndugu. Aha. Very true, something must be wrong somewhere. Peace of mind matters. Hey, walai, heri kukuwa tu na amani.
Heri tu kukuwa na amani ya Mungu. Ai, mambo zingine hata kama uko na pesa, let me tell you guys, unaweza kuwa na pesa but hutawahi furahia. Mwingine amesema na kwa nyumba ni chupa na pombe tu kila mahali. Yeah. Underline the word cosmetic happiness. Cosmetic happiness. We. Aha. Mwingine amesema something is very wrong. This is not end, it will not end well. Yani haitamalizikia poa. We hawa Raymond saidia Slap and Dorothy love language. We watu wangu. So guys, hiyo ndio udaku yenye nimewaletea. Ai, huyu jamaa Raymond, yani hao watu hawakuwa wanaachana. Ai, na venye watu walijaribu kuadvise huyu msichana. Hey, Wakenya na advice, yani mlimu advice, mkamu advice, mkamwambia toka kwa hicho kijamaa kinakaa skeleton. Wengine wakasema huyu anakaa yani mtu mwenye hata hajawahi oga, ni kama mtu ametoka kwa kichaka. Hata wengine walikuwa wanashinda sasa huyu ni bilionea mwenye anakaa aje, but msichana bado ana yani ako tu pale kwake anampenda, of which I don't know it's love, because mimi nasemanga kama mtu ananipenda mbona anichape? Why? Mbona anichape? Aha, mwingine amesema shell of her former beauty. Aha, mwingine amesema in our conference we said better to cry in a Range Rover than to louch in a Githurai. Aha, mnasikia maneno jamani. Mwingine amesema mwimba wa kujidunga hata kama humwaga pesa, mapenzi ya vita na stress siwezi. Hey, mwingine amesema Beth hapa anasema huyo mrembo hana familia yake, wamtoe huko jamani, this is sad. Utumizi wa prohibited substance comes with a myriad of side effects. Very sad. Kwani walichukuliwa juju. Ewe, mambo ni mengi wakati ni mchache. We udaku watu wangu. We.